Karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe katika channel hii na ubofye kengele itakayofuatia. Hii itakusaidia kupatiwa taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo nitawaonyesha njia rahisi ya kukuwezesha kutambua siku za kushika mimba. Hii ni njia ambayo mimi binafsi huwa naitumia. Kwa hiyo natumaini na wewe inaweza ikakusaidia. Kwa mtu yeyote yule mwenye mzunguko wote, unaweza ukatumia njia hii na ukajua ni namna gani ukapata mimba au ukaepuka mimba, kwa sababu unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujitafutia mtoto na unaweza ukaitumia kwa ajili ya kumkwepa mtoto. Maamuzi ni yako, okay? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni mzunguko wako. Yaani mzunguko wako wa hedhi una siku ngapi? Siku unahesabu kuanzia hedhi, siku ya kwanza kupata hedhi mpaka itakaporudi tena kwa awamu nyingine, ndio unakuwa unajua mzunguko wako una jumla siku ngapi. Kwa watu wengi mzunguko wao una siku 28, lakini kuna watu wengine wana mzunguko mfupi kabisa ambao ni wa siku 24. Kuna mwingine ana mzunguko mrefu wa siku 32. Yeyote yule, cha msingi cha kwanza jua mzunguko wako. Kama hujui mzunguko wako, basi anza kuhesabu leo kwamba ukipata hedhi leo basi inachukua siku ngapi mpaka hedhi nyingine, siku zingine zianze tena. Jinsi ya kujua siku ya kushika mimba. Unachotakiwa kufanya ni kuhesabu siku 14 kabla ya mzunguko wako hujaanza tena. Yaani mfano, mzunguko wako ni wa siku 28. Hesabu siku 14 za mwisho kabla mzunguko wako hujaanza tena. Ni sawa na kuchukua 28 kutoa siku 14. Ina maana inabaki ngapi? 14. Ile siku ya 14 ndio siku ambayo tunasema yai la mwanamke linazalishwa au linatolewa tayari limekomaa kwa kutungishwa au kurutubishwa. Okay? Hii siku ya 14 inaitwa ovulation day. Siku ambayo yai linatolewa likiwa limekomaa na tayari kwa ajili ya kurutubishwa inaitwa ovulation day. Kwa hiyo ukisikia nasema ovulation inamaanisha ni ile siku ambayo yai lako limetolewa na limekomaa, ni liko tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Sasa hii siku ina dalili zake, jinsi utakavyojisikia na nini nitakwambia. Lakini kwanza tuzijue hizi siku ambazo mimba inaweza ikatungwa. Kama mzunguko wako ni mfupi zaidi, yani wa siku 24, hesabu siku 14 nyuma kabla hedhi yako haijaanza upya. Inamaanisha kwamba ni siku 24, si ndio? Ndio jumla ya mzunguko. Chukua 24 kutoa zile siku 14 za mwishoni kabla hedhi haijaanza tena upya. Utapata ngapi? Siku 10. Siku ya 10. Na maana siku ya 10 wewe kwako ndio inakuwa siku ambayo yai linatolewa, yani inakuwa siku ya ovulation. Sawa, siku ya 10 ukiwa umetokea mwanzo, yani mwanzo wa period, kwamba period siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, labda period yako imekata, zinakuja zile siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Siku ya 10 sasa ile ndio inakuwa kwamba yai lako linakuwa tayari likukutana na mwanaume, unapata mimba. Sio, unanielewa? Na ni siku ya 14 inamaanisha kwamba kutokea pale zile siku za 14 mpaka mzunguko wako uanze tena. Kama wewe ni ya siku, let's say siku 32, chukua zile siku 14 za mwisho kabla hedhi haijajirudia. Ukichukua 32 kutoa 14 tunapata ngapi? 18, si ndio? Sasa ile siku ya 18 ina maana tangu ukianza period ni siku ya 18 ndio siku ambayo yai inatolewa, na siku ya 14 kabla hedhi yako haijaanza upya. Sijui unanielewa? Kwa mtu yeyote yule mwenye mzunguko wowote ule, unachotakiwa kuchukua ni jumla ya mzunguko wa siku zako, utoe ngapi? Utoe 14. Ndio utapata siku ambayo yai linafanya nini? Linatoka. Siku 14 kabla hedhi haijaanza, zile siku za mwisho kabla hedhi yako haijaanza, na ni siku ya ngapi kutoka pale mwanzoni mwa hedhi. Hiyo ni siku ambayo yai linatolewa na ni siku hatarishi zaidi, lakini haiko peke yake, hiyo siku imeambatana na siku zingine.
Sasa ukishaijua siku yako ambayo yai linatolewa, siku ambayo ovulation inatokea, ambacho sasa tunafanya, yai la mwanamke lina uwezo wa kukaa hadi siku 5 likiwa hai tangu siku ya ovulation. Siku ngapi? Siku 5. Hizi ni siku ambazo yai liko hai. Ina maana ukikutana na mwanaume siku ya leo ambapo yai limetolewa, utapata mimba. Ukikutana kesho yake siku ambayo yai limetolewa labda jana, utapata mimba. Kesho kutwa yake ukikutana na mwanaume utapata mimba. Siku inayofuatia ya 4 na ya 5 pia uwezekano wa kupata mimba upo. Ila siku ya 4 na ya 5 japokuwa uwezekano unazidi kuwa mdogo, lakini bado uwezekano upo. Unawezekana ni mdogo lakini ukapata nini? Ukapata mimba. Sio hivyo tu, mbegu ya mwanaume na yenyewe inaweza kukaa siku 3 hadi 5. Ina maana hii ni probability. Kwamba hizi siku 3 hii sperm, mfano yai si linatolewa leo, si ndio? Leo ndio ilikuwa siku yako ya yai kutolewa. Mfano wale wenye mzunguko wa siku 28, leo ndio ilikuwa siku yako ya 14, ndio yai limetolewa. Jana yake ambapo ni siku ya 13. Kama umekutana na mwanaume, ile sperm ya mwanaume, ile mbegu ya mwanaume ina uwezo wa kukaa hai mpaka kesho yake ikarutubisha hilo yai. Ndio maana unaambiwa hiyo siku ya 13 pia ni ya nini? Ni ya hatarishi. Lakini pia siku ya pili yake nyuma yake, ina maana juzi, kama ulifanya mapenzi juzi, bado pia unaweza ukafanya nini? Ukapata mimba. Na sio hivyo tu, siku 3 kabla, hata siku 4, wengine hadi siku 5. Ila hizo siku 5 hizo ni probability inazidi kuwa nini? Na kuwa ndogo. Sasa njia yangu rahisi ya kukuwezesha wewe kukwepa mimba ni hii hapa. Ukishajua mzunguko wako una siku ngapi na ukajua siku yako ile yai linapotolewa, unachotakiwa kufanya, hesabu siku 5 mbele, hesabu siku 5 nyuma, hizo siku zote ziepuke au zitumie. Kama unataka kutokupata mimba, ziepuke kufanya mapenzi katika hizo siku. Kama unataka kupata mimba, basi kama unataka ziepuke, kama unataka zitumie. Hivyo short and clear. Na siku ambayo yai linatolewa, kuna vitu unakuwa unajisikia. Hiyo siku ya ovulation, kuna hali ya utofauti ambayo utaisikia. Dalili ya kwanza ambayo utahisi ni utaona sehemu zako za siri zinatoa ute ambao ukiushika hivi unavutika, tofauti na siku zote, tofauti na ute wote ule ambao utakuwa umeshika, alafu unakuwa unateleza. Okay? Unakuwa ni namna hivyo. Alafu dalili nyingine ambayo utaiona, utakuwa unajisikia sana hamu ya kufanya mapenzi. Yaani hamu ya kufanya mapenzi inaongezeka, joto la mwili wako linapanda kidogo tofauti na kawaida. Yes, ni hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviona. Ukishajiona upo hivyo tofauti na siku zote, basi ujue leo yai linatolewa. Leo ni ovulation day. Okay? Hizo ni chache, kuna zingine dalili zingine nyingi, lakini hizi ni zile ambazo unaweza ukatambua kwa haraka. Kuna vitu vingine vingi vinavyohusiana na mimba ambavyo nitavielezea katika video zijazo. Katika video inayokuja nitawaambia dalili. Ukishapata mimba vitu gani utaviona dalili, lakini pia nitawaonyesha jinsi ya kupima mimba. Nitaonyesha jinsi ya kupima mimba kwa kutumia hii strip. Wengi mnajua, lakini pia kuna wengi ambao hawajui. Lakini pia hata kama unajua, nataka nikwambie kwa nini hiki kidude cha kupimia mimba waga kinatumika. Kina nini? Kina nini sana sana ambacho kina uhusiano gani na mimba? Kwa nini uonekane na mimba kwa kutumia hiki strip? Kwa hiyo usikose video inayofuatia. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi video hizo guys, na nitatengeneza zingine nyingi zaidi kwa ajili yenu. Okay, bye bye. Tuonane katika video zijazo. Niwatakie mimba njema, mtunge watoto wenye afya nzuri. Kuna vyakula pia, vyakula wakati mjamzito mtoto awe na akili sana. Kuna vitu vingine vingi vya kuzingatia. Hakikisha unaniachia comment yako kama unahitaji nielezee kwa kina. Okay, bye bye.